Msemaji mkuu wa serikali. Na eneo tulipo sasa hivi kama ulivyosema ni Kariakoo, lakini kama mnavyoona hapa ndio eneo ambalo jengo la ghorofa 4 lilianguka siku ya Jumamosi tarehe 16. Nimealika hapa leo kwa sababu moja tu. Leo asubuhi mtakumbuka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maagizo mahususi kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba zoezi la uokoaji kwa wenzetu ambao walinasa kwenye jengo hili kule chini liendelee. Na kwa nini amefanya hivyo? Labda tu mtakumbuka ilielezwa wenzetu ambao ni wataalamu wa masuala ya uokoaji wametuambia ndani ya masaa 72 ambayo ni sawa na siku tatu, tunalazimika katika kazi yao aidha mambo mawili kufanya: kusitisha zoezi la uokoaji, kwa sababu siku tatu hayo masaa 72 yanakuwa yana mambo mengi sana. Unaweza kuwa umepoteza watu wengi au inawezekana usiweze kupata watu ambao umepotea, lakini pia siku tatu hizo ukiendelea kuacha unaweza ukariski maisha ya watu wengine. Kwa hiyo wao wakasema, bwana, inawezekana siku ya masaa 72 yamefika, tufunge zoezi. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, tuendelee kwa masaa 24 mengine ambayo yeye anaamini kwamba Watanzania wengine ambao wako hapa chini wana haki ya kuendelea kuishi na wale ambao wako hai waweze kutolewa. Kwa hiyo nimesema mfike hapa mjionee nini kinaendelea. Nyuma yangu kama mtakavyoona kuna watu ambao wanajiandaa. Hii ni shift ya pili. Katika hali ya kawaida ukihesabu kutoka Jumamosi saa 3, Jumapili saa 3, Jumatatu saa 3, leo Jumanne saa 3, inawezekana tungefunga saa 3 asubuhi. Lakini saa hizi tunaingia shift ya pili. Wanaoingia hapa wanaingia shift ya usiku na watakuwa huku chini mpaka asubuhi kuendelea kuangalia manusura ambao wanaweza kuwapata watu kuokoa maisha yao wa Tanzania waweze kurejea huku juu wapewe matibabu waendelee. Nimesema niwaambie haya kwa sababu sisi bado tuna tumaini kubwa kama serikali. Na naomba nirejee maneno niliyosema kwa niaba ya serikali siku tatu zilizopita kwamba hata Mtanzania mmoja atakayebaki huku chini lazima atolewe. Haya ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo maisha yote, awe yuko hai au ambaye amekutwa na mauti, miili yote lazima itolewe. Sasa nimesema niwaalike huku ndani leo ili mjionee nini kinatokea. Maana kumekuwa na maswali mengi kati ya baadhi ya Watanzania. Kama mtaweza kugeuza kamera zenu upande huu, kuna njia moja iko ndani hapa, kama mtaweza kuona kwenye hiki chumba. Hili ni jengo la pili. Hii humu ndani mtaona kama mnaweza kumulika pale chini, kuna hizi mashine, naomba umulike hapa. Hizi mashine kazi yake moja kupeleka hewa kule chini, na zimekuwa hapa kuanzia Jumamosi tangu tunaanza zoezi la uokoaji mpaka sasa. Unaangalia kuna mashine nyingine pale chini na kuna watu wako kule chini wanajiandaa kuingia shift ya pili. Humu ndani ni jengo la pili, lakini tulilazimika kubomoa kwa ajili ya kupata njia ya kuingia jengo ambalo limeanguka. Tulifanya hivi kama nilivyoweza siku chache zilizopita kwamba huku njia zingine zilikuwa nyembamba sana. Kwa hiyo kuna watu tumewatolea kutokea njia hii, na leo pia katika usiku huu ambao tunaendelea kufanya hii kazi, sehemu ya kazi inafanyika kutokea upande huu. Sasa tukirudi upande huu ambao wenzetu wapo, naomba muangalie, kuna njia mbili, inawezekana tusifike, lakini hapa kuna mashimo mawili ambayo ndiyo kati ya mashimo ambayo yametoa watu wengi sana. Sasa kwa mtu ambaye haelewi, naomba wenzetu wa kamera wapeleke, naomba tuwape nafasi. Samahani kidogo, naomba tuwape nafasi. Taona hapo. Naomba niwaonyeshe, ishie hapo hapo. Sijui kama taa zenu zitaona. Hii ni moja ya njia ambazo watu wametoka, na leo hii kama unavyomuona mmoja wa maafisa anakwenda na wengine wako ndani na kazi inaendelea. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais ameagiza masaa 24 yajayo, na hawa wanakwenda shift ya pili. Hawa ni maafisa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokozi na wanaingia shift ya pili usiku, na wamekuwa wakifanya hii kazi tangu Jumamosi mpaka leo hii, na hakuna siku ambayo tumesimama. Naomba turejee kwenye mwanga, labda niwaonyeshe. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo, na pale chini kuna njia nyingine ambayo imekuwa ikitumika kwa ajili ya kuwaokoa Watanzania wenzetu. Zoezi hili linaendelea usiku wa leo. Sasa unaweza ukaona njia ilivyo nyembamba, lakini bado imeweza kuokoa watu wengine. Sasa kwa Mtanzania ambaye hakuelewa, ukiangalia upande jengo lilivyodondoka, sehemu kubwa imejibana. Ukiangalia upande ule kule, sehemu kubwa imejiachia.
Watu walikuwa wanauliza kwa nini hamkutumia vifaa ambavyo mnaviona hapa. Ndugu zangu, mtakuwa mashahidi, upande ule ukijaribu kugusa nguzo yoyote inaweza ikamalizia jengo lote. Wale waliokuwa chini tungeweza kuweka maisha yao hatarini, na ndio maana unaona njia zilizokuwa zinatumika ni njia za haya matundu ambayo yanachimbwa kwa utaratibu ambao wataalamu wetu wametuongoza vizuri sana, na kila walipokuwa wakichimba wanaweka nguzo za kuimarisha, kwa sababu tukumbuke, pamoja na kwamba wao wanaenda kuokoa wengine, maisha yao nayo tunahakikisha yasiwe hatarini. Na tunashukuru mpaka tunamaliza kwa weledi wao, mpaka leo hii tunapokwenda kwenye usiku wa masaa 24 ambayo Mheshimiwa Rais ameagiza, hakuna hata mmoja ambaye amepata ajali, kitu ambacho kwa vikosi vyetu kuanzia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, JWTZ, Jeshi la Polisi na wengine wote wameonyesha uweledi wa hali ya juu. Sasa hii ndio hali halisi ilivyo katika eneo ambalo tupo sasa hivi. Kwa hiyo naomba niwathibitishie Watanzania, Mheshimiwa Rais alivyoagiza kwamba tuongeze masaa 24 kazi zisimame, ndio tunachokifanya sasa hivi. Tutakuwa hapa usiku kucha. Nimeonyesha tu sehemu ndogo ya mashine, kuna mitungi ya gesi inayotumika, kuna watu wanaendelea kutoa mawe kule ndani kuleta nje, kuna watu huku nyuma wanaendelea kupanga kazi, na hiki ndicho kitakachofanyika usiku kucha kutimiza maagizo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wale ambao wako chini, Mungu atusaidie, wale ambao wako hai tuwatoe, na wale ambao kwa bahati mbaya mauti umewakuta nao tuwatoe waweze kufanyiwa sitiri ya staha na heshima ambazo jamii inastahili.
Sawa, asante sana. Naam, mtazamaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.